Nikuthibitishia kitu kifuatacho. Simba imemtambulisha Dimitri Pantev kama meneja mkuu wa kikosi chao. Mechi ya Gaborone United dhidi ya Simba ya kwanza iliyopigwa Botswana, Simba anashinda 1-0.
Ya kwanza Botswana, Simba wanashinda 1-0 chini ya Fadlu Davids
Benchi la ufundi la Gaborone United, Dimitri Pantev hakuwepo kwenye benchi la ufundi kwenye ile game.
kwenye benchi la ufundi kwenye hiyo game.
Dimitri hakuwepo kwa sababu kuu moja. Dimitri Pantev hana leseni inayokidhi kusimama kama kocha mkuu kwenye michuano ya klabu bingwa. Hana leseni ya CAF, hana leseni ya UEFA Pro ambayo inatosha kuwa kocha mkuu wa timu inayoshiriki ligi ya mabingwa. Mechi ya pili iliyopigwa Benjamin Mkapa, Dimitri Pantev aliandikwa kwenye list ya watakaokaa kwenye benchi la ufundi kama manager wa timu ya Gaborone United.
Ndio maana nataka nikuulize, mbona ile siku pale Benjamin Mkapa nimemuona kwenye benchi la ufundi na akisimama
Mechi ya pili alitambulishwa kama manager wa timu
na si chief coach?
na si chief coach. Game ya kwanza kata kumbuka hakuwepo, alikuwepo jamaa fulani ana mwili kidogo mkubwa hivi, yes, ndio aliyosimamia ile game.
Bonge hivi.
Simba kocha mkuu anaitwa Suleiman Matola.
Ndio kocha mkuu
Kocha mkuu wa Simba ni Suleiman Matola,
huyo alompiga Namungo juzi 3 goli 2 zile za faulo, set pieces zinapigwa.
huyo aliyomfunga Namungo juzi. Huyo ndio kocha mkuu wa Simba Sports Club. Narudia, kocha mkuu wa Simba Sports Club kuanzia dakika hii ni Suleiman Matola.
Hii ni mara yes
Dimitri Pantev atasajiliwa kama msaidizi wa Suleiman Matola na si chief coach.
na si chief coach. Kwa hiki kitengo cha meneja mkuu kimewekwa tu kwa staili yake, lakini atasimama hapa kama msaidizi of course wa Selemani Matola.
Yeah.
Tunarudi 2013 kwa kumbukizi zangu. Simba alimfuta kazi Patrick Lewis wakati ule. Wakati amfuta kazi, timu alipewa King Kibadeni Mputa, msaidizi wake alikuwa ni Julio Kilo Tarantino Pereira Mourinho, ndiye ambaye alisimama naye pale, lakini bahati mbaya hawakuweza kuhudumu kwa muda mrefu. Umeelewa? Wakawa wameondoka ndani ya kikosi cha Simba. Tangu mwaka 2000 mpaka leo hii waliopewa nafasi ya kuwa ma chief coach kwenye kikosi cha Simba kwa wale wazawa ni King Kibadeni Mputa. Kwa hiyo huyu unavyonipa sifa za Selemani Matola mbele ya Pantev, that means kwamba kwa mara nyingine tunamshuhudia mzawa
Baada ya zaidi ya miaka 13, si ndivyo? Miaka 12.
kutoka 2013 mpaka leo almost 12.
Yes, kutoka 2013. Yes, baada ya miaka 12 Simba itakuwa ina kocha mkuu mzawa ambaye ni Suleiman Matola. Dimitri Pantev atakuwa msaidizi wa Suleiman Matola.
Swali langu la msingi pia, hauoni maybe hii issue ikachukua muda mfupi sana mbele ya safari kwa engo moja? Yawezekana mkataba huu ambao unatajwa miaka 2 wa Pantev ikaa na sehemu ya kurefresh,
Yeah, kwa sababu Pantev ana
baada ya hapo atarejea kwa chief coach na msaidizi akawa ni Matola, ama kwenye huu mkataba miaka 2 bado atasimama Matola kama chief coach.
yeah. Pantev ana UEFA A ambayo kwa mujibu wa ligi kuu mtu mwenye UEFA A hawezi kuwa kocha wa ligi kuu, atakuwa msaidizi wa ligi kuu. Ili uwe kocha wa ligi kuu lazima uwe una UEFA Pro ambayo Pantev hana. Matola ana CAF A. CAF A ndio ambayo inatosha kumfanya kocha awe kocha mkuu wa ligi kuu. Ukiona CAF B utakuwa msaidizi. Lakini kuna room ya Pantev kwenda kusoma. Kuna issue inategemeana na shirikisho na pia inategemeana na yeye yuko kwenye hatua gani, because hizi leseni za UEFA Pro huwa usomi moja kwa moja mfululizo.
Ambayo inaweza ikachukua muda gani? Nategemea.
Ni leseni ambayo unasoma kwa duration. Utaisoma labda ni miezi 6, halafu utatoka, utarudi field, utarudi tena kusoma miezi 6 mingine. Na sisi tunakumbuka Matola alishawahi kupotea kwenye benchi la ufundi la Simba for some time.
Of course.
Kile ni kipindi ambacho alikuwa anaenda kusoma CAF A. Rais alisoma, I think kama sio Morogoro ni Tanga, alisoma Suleiman Matola.
Nusu mwaka mpaka mwaka hivi nakumbuka.
Yes, ilipita kama almost mwaka hivi. Kwa hiyo hiyo ndio protocol ya usomaji wa leseni ya UEFA Pro.
Kwa hiyo Dimitri Pantev ana room ya kwenda kusoma ili aweze kuwa na hiyo leseni ya UEFA Pro ambayo katika miaka hii miwili akikaa yote yawezekana akapita hapa katikati akasoma akaja akasimama kama kocha mkuu wa Simba. Lakini as it stands, kocha mkuu wa Simba kwa mara ya kwanza baada ya takriban miaka 12 ni mzawa Suleiman Matola almaarufu kwa jina la Veron.
Kwa hiyo inakuwa ile ya kama ya Yusuf Dabo na Bruno Ferri.
Ndani ya kikosi cha Azam.
Kocha bora wa mwezi kitangazwa Azam anapewa Bruno Ferri.
Sasa hivi ukisikia kocha bora Matola anabeba. Japo kimajukumu. And I think kwa Matola hii, kwa Suleiman Matola hii by the way imekuwa ni mara inaweza kama mara ya pili kwenye hii yes.
Hivi inawezekana eh? Maana Lipuli la kumbuka chini ya Amri Stam.
Lipuli alikuwa ni coach. Yes. Lipuli alikuwa Matola msaidizi, Amri Said Jaap Stam alikuwa kocha mkuu, lakini kimamlaka Matola ndiye alikuwa kocha mkuu kwenye uongozaji wa timu. Matola ndiye alikuwa kocha mkuu. Kwa hiyo inawezekana kwenye incidents kama hii itakuwa hivyo hivyo kwamba Pantev yeye atasimama kama kocha mkuu ndani ya taasisi ya Simba, lakini pale itakapohitajika kocha mkuu wa Simba to the public atatakiwa kutoka Suleiman Matola.
Yes.
The same to Yusuf Dabo na Bruno Ferri. Bruno alikuwa ikitangazwa kocha mkuu bora ile tuzo anabeba Bruno, na alikuwa ananifurahisha sana ni kwamba tuzo anabeba Bruno, lakini Instagram
Ile tuzo.
Azam anaposti
Yusuf Dabo anajisifia, namshukuru Mwenyezi Mungu nimebeba tuzo ya kocha bora, na Azam anaposti kocha wetu mkuu Yusuf Dabo ameshinda
na Azam wenyewe walikuwa kocha wetu mkuu Yusuf Dabo.
Ilileta mjadala sana ile wangu.
hii tuzo. Kwa hiyo kwa Simba naye tutashuhudia kitu kama hichi hichi. Kwa sababu TFF wanamtambua Suleiman Matola kama kocha mkuu, ina maana zile tuzo zitakapokuwa zikitoka anakabidhiwa Suleiman Matola badala ya Dimitri Pantev.
Okay. Kulikuwa kuna haja gani ya kuingia gharama kumleta mtu ambao unaona kabisa hana sifa? Maana kama CAF hawafanyi kazi, that means kwamba hata sisi ambao ni wanachama wa CAF, yani kwa shirikisho la soka letu Tanzania TFF, that means kwamba naye hana sifa hizo kama alivyoeleza Wakanda. Kulikuwa kuna haja gani? Kwa nini wasimwamini tu moja kwa moja Matola endelee kusimamia timu wakati wakiangalia mchakato wa muda mrefu wa kumpata kocha mwingine? Ama ilikuwa ulazima ije hivi atambulishwe kama meneja wa timu
Yeah.
Na samahani, wakati unaendelea hapo,
akiplay part?
Yes.
naomba niweke hii jambo linaweza nikasahau.
Okay.
Naomba niliseme na kuomba bwana mwongoza kipindi.
Haina shida.
Ikitokea Simba wanataka kuvunja benchi la ufundi hivi sasa, Matola atafukuzwa? Kwamba benchi la ufundi alijaridhisha. Matola si anatambulika kama kocha mkuu?
Au mashabiki wanapokuwa wanalalamika inabidi amnyoshee kidole nani?
Kidole atanyoshewa nani? Kocha mkuu au kocha msaidizi?
Au meneja mkuu?
Na ikitokea benchi linatakiwa kuvunjwa, kocha mkuu atabaki afukuzwe msaidizi?
Si tutaona picha na video za uwanja wa mazoezi. Tutakayemuona ndo anasimamia timu. Huyo huyo si ndo tunadili naye.
Na kule wengi wanaosimamia ni wasaidizi.
Kule
Kwa TZ hapa mara chache sana.
Wapanga koni?
Kwa TZ hapa
wajua wakuu anaweza akaja kwenye zile picha za klabu kwamba tuko na kocha wetu mazoezini,
Wapanga koni wengi sana.
hicho vitu nakisubiri hicho.
lakini kwa hiyo huyo ndo wa kung'olewa.
Hicho vitu nakisubiri.
Maana unajua Matola alikuwa ile kwamba ikifika muda wa kufukuzwa benchi la ufundi, nasikia kocha mkuu amefukuza, lakini msaidizi wake bwana Suleiman Matola amesalia.
Haya ndugu zangu. Amesalia.
Sasa hivi ikitokea benchi inatakiwa kuvunjwa, je, atafukuzwa kocha mkuu?
Yule mtoto wa nyumbani yule.
Kwa hiyo atafukuzwa mkuu, msaidizi abaki.
Okay. Kulikuwa kuna ulazima hilo Simba? Kama ndo changamoto yenyewe ndo hii.
Wao nadhani wameangalia kwenye background, yani kwamba yuko behind the scene. Yani mimi naamini japokuwa hana hivyo vigezo, lakini wao Simba naamini wao wanamtemu kama kocha wao mkuu, na kwenye makubaliano yao wote na uhakika wamempa vigezo ambavyo wanahitaji kila kitu. Kwa hiyo tarajia kuona yeye ndo atakuwa anaitengeneza Simba behind the scene. Kwa hiyo huku nje anaweza katambulika kocha mkuu labda ni Matola, lakini Simba wamemsajili kama mtu ambaye aje kuitengeneza timu yao. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ina ulazima sana kwa nature ya watu ambao wamekutana nao sokoni. Inawezekana hawajavutiwa na watu wengine ambao wako nao sokoni, profile za walimu ambao wamewatafuta, au kuna walimu wanawatafuta hawajaweza kuwapata kwa wakati huu, ndio maana unaweza kuona mkataba ni mfupi hivyo pia. Lakini pia inawezekana pia kulikuwa na ulazima kufanya hivyo, wameona ni mtu ambaye kama nilivyosema, ukimwangalia Pantev rekodi yake, CV yake, hiyo history, unaona ni mtu ambaye anaonekana ni kocha promising, yani kwamba ni mtu ambaye sasa hivi anaweza asiwe kama amefanya makubwa sana, lakini kuna lile jicho watu ukimwangalia unaona Anaweza akawasaidia. Nimekutolea mfano wa mtu kama Fadlu. Fadlu ulikuwa ukiangalia CV yake as kochi mkuu, hana CV ya kutisha kwamba kusema angekuja mtu akasema hapa Simba msimu wetu wa kwanza tu wa Fadlu tunafika fainali ya shirikisho. Lakini unaona Fadlu kafika, alionekana ni mwalimu ambaye yuko very innovative, ana mipango mingi. Unaona msimu wake tu wa kwanza timu imefikia karibia climax ya mashindano yote. Kwa hiyo nadhani wameangalia hicho kitu, na kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kuendelezwa elimu, na elimu za coaching ni wasio za muda mrefu sana.
Okay.
Kuna muda nadhani utashangaa tu tena kama watavutiwa naye zaidi, kama watavutiwa naye. Maana kama wasipovutiwa naye unaweza ukashangaa tena siku mbili tatu hayupo. Kama wataendelea kuvutiwa naye kile ambacho anakifanya, ni rahisi kumuona akiendelea kuongeza elimu yake.
Okay. Ngoja.